Nyumba bwana. Nyumba iko kama zizi la ng'ombe bwana. Eh, wachako tu niende niangalie huyu mzee. Mzee. Mzee.
Wewe mtoto unanishtuaje? Mimi sasa hii miaka imeenda. Mbona unanishtua shtua hivyo na wewe bado wewe ni kijana?
Angalia yako tu hii nyumba mzee kweli.
Ah, nyumba nini? Mama yako Salia alikimbia akaenda.
Nyumba zitakuangukako tu saa hivi.
Ah, nyumba ilianguka.
Mzee.
Kwanza hii ni a good building bwana.
Hapana mzee.
Ah ah. Ukiangalia nitajenga.
Ah, ah. Tena
Hii ndio maisha bwana. Jenga yako.
Yanguke saa hivi mzee.
Hata ikianguka hakuna shida bwana.
Hata basi enda uze mandizi ujenge nyumba.
Ah ah.
Lakini
Wewe shughulika na maisha yangu, mimi nishughulike na maisha yangu.
Wewe shida yako ni moja.
Wewe wasichana ulikataa kuniletea hapa msichana, akanisaidia kazi. Mamaka alienda.
Tufunge funge haraka.
Ah ah. Mimi na wewe nani anafaa tengeneze hiyo nyumba?
Tuweke nini?
Wewe bado ni kijana, wacha kunisumbua, wacha kunisumbua.
Udongo. Baba anasema tu vitu za ukweli.
Kaa hapo, wacha niende niangalie ndizi zangu kwa mtoni.
Tuangalie tu hapa.
Kaa hapo.
Sawa.
Anza kunisumbua sumbua hapa. Mimi sitaki kusumbuliwa. Mamaka alinisumbua nikimkatia tena pia unanisumbua.
Ah, hapana baba.
Nyamaza.
Hapana. Wewe enda.
Huyu jamaa imekomaa. Na tulikuwa tumeagree na anaitwa nani Mkuru. Anataka ndizi, kuna msichana wake anataka kwenda kwake. Hata mimi nachukua ndizi, kwani kuna nini? Kwanza nikate. Hii ndizi imekomaa vizuri bwana. Ai! Eh. Napenda hii ndizi. Kwanza ndizi inakuanga tamu. Nakumbuka nilienda huko Mumias, sehemu za Luanda huko. Hii ndizi ni tamu sana. Ndizi ama nini? Na kuna jembe. Ah, kitu kwanza. Jamaa anakuwa mkali.
Bwana sikia yako mtu akiongea ongea hapana. Amekuja hii mali yangu. Mtoto amenigombanisha niuze ndizi nijenge nyumba. Na mama yake alienda kwao. Hii ni kuuza na kwenda kunywa pombe bwana. Hata siwezi nikajenga nyumba. Nyumba nitajenga kama nimeoa. Hmm? Na hapa wamekata. Wewe nimesema tu. Nimesema tu. Mimi wananiibia. Na si niwe mwenye anaiba.
We mzee, we mzee, we mzee, we mzee, we mzee, we mzee.
Nenda, nenda. Nenda tu. Nenda tu tafadhali nenda. Sina maneno, nenda tu, nenda. Nitesa hivi. Hii lazima niende kwa Liguru.
Unapata ndizi. Kuna nini? Kama ndizi haiwezi. Kwenye mtaa. Ndio jamaa. Chezea huko. Mkuu wako kweli.
Eh, karibu kijana wangu. Karibu, karibu, karibu.
Eh. Habari, habari, habari. Nakwambia penye nimeenda. Ah, mambo imekuwa chonjo bwana.
Eh, umepata sawa, umepata mali.
Nakwambia uone.
Kabisa. Eh, hey, wa. Sawa.
Uone venye imekomaa.
Imekoma. Hebu. Wa.
Hii msichana wako atapenda hii.
Hii nitafaulu, kijana wangu.
Oh. Guru, hii ni kidole tu moja ya ndizi. Unaona venye iko?
Ya ndizi.
Moja tu.
Yaani umeniletea nione hii, si ndio?
Uone tu mwenyewe.
Sawa. Hii nimekubali, nimependa. Hii ni nzuri sana.
Sasa sijui tutaongea aje.
Sasa fanya hivi. Mimi nikupatie 100 kwanza.
Oh.
Ukileta ile nitakumalizia pesa yote.
Hapana, hapana.
Ah.
Kitu yenye iko, wewe nipe tu pesa yote.
Wewe.
Alafu mimi nitakuletea ndizi.
Nisikilize. Ah, naweza kupatia na uende upotelee huko. Lakini nikupatie tu 100. Sasa ukileta nitakuongeza 400. Ukileta yote.
Yaani kwani ni guru nijui mimi?
Ah, nikubali tu.
Unijui mimi?
Hii ni kwa Mkuru. Hata sisi usingoji. Ma.
Ai. Hii, chukua hii.
Ukileta ile nitakumalizia.
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi mtu ananiibia ndizi. Mimi. Habari hapa mzee.
Mzee, habari. Salama sana. Nini mbaya?
Ukuru, acha Mungu sijui ni nini.
Nini unalia nini mwanaume?
Wameniibia ndizi kwa mtoni bwana.
Ndizi tu, ndizi tu unalia. Sasa mtoto akifariki utafanya nini?
Mkuru. Hii si ni panga imenitishia.
Panga?
Mkuru amekuwa wewe.
Hii ni panga ya kazi. Si eti nimekutishia. Wapi?
Nimeshtuka bwana. Jamaa amenitisha nataka kunikata.
Hii ni yangu ya kazi. Hata ona haikai ndizi.
Lakini wameniibia ndizi, tufanye aje bwana? Wezi wanatusumbua kwa hii village.
Sasa wamekuibia, mimi sijui mwenye amekuibia. Umlete, leta mwenye amekuibia ndizi.
Sasa wacha niende nitafanya utafiti mimi ama tutasaidiana.
Ah, wewe enda ukipata mwizi ukishajua ni nani ulete niandikishe. Mambo yaende mbele.
Sawa mkuru, lakini nitarudi.
Sawa, wewe enda salama.
Ndio. Ananiibia ndizi.
Tena hii ndizi nitafanyia. Sasa unaona? Unifiche. Wataniletea kubwa. Akikuja nitapiga tu kora. Sema huyu mtu simjui na tuongee, nitampatia kitu kidogo na ananyamaza. Lakini hiyo ndizi lazima nipatie msichana yangu.